Solowenyu Dodoma, habari Tanzania, karibu sana. Hii ni ligi kuu ya wanawake Tanzania 2021-22, Baobab Queens wakiwakaribisha Simba Queens katika dimba la Jamhuri Dodoma. Timu zote mbili zikiingia uwanjani, Simba Queens wakiwa na kumbukumbu ya kuoneshwa ubabe ama upinzani mkali katika mchezo wa mwisho ambao ulichezwa hapa hapa Jamhuri kwa mara ya pili mfululizo. Waamuzi wa mchezo ni Esther Albert, amewaita manahodha pande zote mbili. Na kikosi cha Baobab wenyeji wa mchezo, langoni ameanza ni Faraja Ahmad Ali, na mbele kama kawaida yupo Zainab Mohamed Ali Dudu akisaidiana na Jamila Rajab, na hao ni Simba Queens. Gelwa Yona kama kawaida ni vijana wa Sebastian Mkoma. Simba Queens dhidi ya Baobab, kikosi cha Meraji Fundi. Ndani ya box watafanya nini? Weka shuti lile ndani kule, lakini inakuwa ni goal kick. Olai amepita Joel Bukuru, lakini nakamatwa na Faraja Ahmad Ali. Yuko moto kanzia maisha yake Evergreen Queens jijini Dar es Salaam. Tuone hapa Simba Queens nyuza mpira ndani ya box, lakini Opa iliingizwa cross nzuri sana, lakini walikuwa mbali. Opah Clement, Asha Jaffary akainyunyuza kwa uzuri sana Doto Everest, na Kimo akikumtosha sana Faraja. Opah Clement anafikiria afanyeje, yuko ndani ya box. Opa kiomba watu waje hapa. Hiyo imepenyezwa kwa Joel Bukuru, lakini ni ngumu kuipata. Bado anayo Simba Queens. Ni Juliet Amini Alisingano anaingia ndani ya box, ni Barakat. Oh! Olaiya Barakat anawatanguliza Simba Queens, anakwenda kusujudu, anashukuru Mungu kwa kile ambacho amekipata. Goli la mapema Simba Queens wanalipata. Bench la Simba Queens wanainuka, hawajashangilia sana, pengine hofu wanayo kwamba Baobab wanaweza wakarudisha. Ni beki za Baobab walihisi kwamba pengine ni offside, lakini Olaiya Barakat alitokea ndani kupokea pasi nzuri ile ambao amekwenda kuifanya vizuri. Rudisha kwa Sylvia Thomas, naye anaipambanisha ndani ya box huku, lakini oh, anakosea mlinda lango, anaponaje hapa Baobab? Joel Bukuru anaingiza ndani ya box, ametengiwa Asha Jaffary, lakini mwamuzi walikuwa kwenye hekaheka ama nusura. Mpira ulipambanishwa ndani ya box na Joel Bukuru, kataka kuicheza Faraja Ahmad Ali, anachelea kuondoa, ataipata nahodha, ameipata imo ndani ya uwanja. Vipi ataendelea kuimiliki? Yes, amefanikiwa, lakini foul ilishafanyika kwa ameenda kupambania mpira ule. Ataipata Opah Clement Sanga katika nafasi, Opah Clement Sanga, lakini inakuwa ni goal kick. Asha Jaffary, Opah Clement ndani ya box, shati ya pasi hapa, lakini amekosea mipango. Angaza wapi ipeleke, nyunyuza cross ndani ya box, Asha Jaffary. Oh, lakini kipenga cha mwamuzi kinasikika. Mpira mrefu huku amefanikiwa kupita Asha Jaffary, ameshaingia, lakini kwenda kuhakikisha kwamba usalama upo. Faraja Ahmad Ali anapokea vipigo tu kutoka kwa Simba Queens, hajawa na matokeo mazuri kwenye kumbukumbu. Bebo na mchezaji mwenzake ni Juliet Amini Elisingano, amembeba teammate na anaonekana ni kama analia hivi. Doto Everest umeona asaidiwe kwenda nje, mchezo uendelee, apewe msaada zaidi. Huenda ya kwanza kama itatokea hataweza kuendelea kumalizia ngwe ya kwanza hii. Angalia hiyo, yeah! Ni goal kick. Nakata Baobab. Fatma Isa ananyosha mwenyewe, lakini inakuwa ni goal kick na hawajutii kumpatia hii shughuli. Joel Bukuru, Joel, ni goal kick. Pana shaka taratibu nyingine zaidi zinafanyika kuhakikisha kwamba kwenda kupata tiba, kwenda kwenye ambulance. Hii maana yake ni kwamba anakwenda hospitali kwa ajili ya huduma zaidi ya wadau wa soka, kwa maana ya daktari.
Huwa ni kivutio zaidi kwa mashabiki wa Bino. Ameshauachia mpira kwa ni Olaiya Barakat, amekubali mtu Olaiya Barakat. Olaiya yeye ameingia kwenye box. Olaiya Barakat atafanya nini? Ingiza huko, lakini imempa kipa. Haya, Joel Bukuru. Oh. Joel Bukuru Aja Ahmad Ali na kadaka ni pasi kwa lugha nyepesi, si ruksa kisheria kudaka mpira ambao umerejeshwa kwa mguu. Za pasi huku kumtafuta ni Zainab Rajab, amefanikiwa kumtoka Maimuna. Ni Violet Nicholas alitokwa pale, lakini ameshindwa kumaliza vizuri, pengine ni kwa sababu alitingwa. Kiuko timamu kuta watu wanne, imenyoshwa moja kwa moja, lakini imebatiza ukuta katikati ya uwanja. Opah Clement anafanikiwa kuiba mpira huu, lakini amewekewa mguu na mpira. Kadi ya njano inatoka, kadi ya kwanza katika mchezo huu katika dakika hizi za niongeza. Kwenda kucheza ndivyo sivyo. Neema Damai. Ni dakika 45 zinakamilika katika dimba hili la Jamhuri. Huyu ndiye ambaye anawafanya wanatoka mashujaa Simba Queens katika kipindi hiki ligi kuu ya kandanda Tanzania wanawake. Karibu sana kwa mara nyingine tena, Solo wenyu Dodoma, Solo wenyu Dar es Salaam. Mpira umetangulizwa juu tena huku Josephine Nyirenda baki chini, mpira uko kwenye umiliki wa Simba Queens. Santa Mayala, shida ilianzia hapa, aliguswa eneo la kichwa na Sabina Thomas, lakini pia akapoteza kwa the Tiger Queens pale Arusha. Mpira umeletwa ndani ya box huko anaipunch Faraja, bado Aisha Juma, lakini mpira umemgusa tayari beki wa Baobab, unakwenda nje na kuwa ni faida kwao Simba Queens kwenda kurusha namna hiyo. Alipunch, mahesabu mazuri tu yalifanyika, lakini pia walinzi wakawa msaada mkubwa kwenye move hii. Haya, weka kule, anakosa, anakosa, imewekwa chini, asiende mbele. Bingwa sasa leo ataweza kuwa na mfinya hivyo, lakini nahodha Jamila Rajab akasema we usincheze ndani ya box. Sasa huku Sabina Opa anafunga jicho, hatimaye ule mbuyu ambao ulikuwa ni mgumu kuung'oa anauangusha Opah Clement Sanga, anadhihirisha yeye ndiye yeye. Bao la 18 katika orodha ya wafungaji wa magoli msimu huu wa ligi kuu ya kandanda wanawake. Anapiga ishara ya msalaba. Free kick ilijazwa ndani ya box huku Sabina Thomas akacheza kwa kichwa, ukadribo ukadunda chini, ukamkuta Opa akiwa amekaa katika eneo zuri, akafanya jitihada Faraja Ahmad Ali, lakini hazikuzaa matunda. Tayari wakiingia akikutibu mle sharti uende nje. Libetuka hapa Fatma Isa, na kama move ya mashambulizi mengine ikaanzia hapo. Aisha Juma ameshatoa pasi hapa, ni Joel Bukuru, lakini inakuwa ni goal kick. Bukuru kasi yake si kubwa sana, lakini kuna nyakati anakuwa ni mtu hatari kwa mpinzani. Ndani ya box huku. Haya, Amina Ramadhani amwachia Opah Clement. Amina Ramadhan anajileta ndani huku, lakini inakamatwa na Faraja Ahmad Ali. Ameingia watu wawili hapa ndani ya box pale. Mwamuzi anasema nini? Ni mkwaju wa penalty, anafunika mkwaju wa penalty mwamuzi. Ya kandanda Tanzania wanawake, Gelwa Yona anakutana na shuruba ya penalty. Amesema ile penalty anaiweka, wanapunguza ukubwa wa mtihani, anaiweka ile penalty kwenye kimia.
Zainab Pazi aliingia kuchukua nafasi ya Anastasia Damian, anakuja kuleta matumaini kwa mgonjwa. Alikuwa kimya. Penalti moja nzuri sana, alifanya jitihada ya kuifuata Gelwa Iona, lakini ikawa ni ngumu. Alijaribu kuonesha ubora wake, mgonjwa alikuwa kimya, hatimaye amekohoa. Joel Bukuru tiwa mtu kikoi pale, lakini kupuliza kipenga kwenda kapelekewa mguu, ilikuwa ni dangerous play. Bukuru yupo tayari kwa ajili ya kupiga free kick hii. Joel Bukuru ameingiza ndani huku, oh, Asha Jafari! Ni bao la tatu. Wanazidi kuongeza mtihani na wanajipanga wakaserebuke. Anawaambia tunatandika ngumi za tumbo, tunamaliza, tunacheza namna hii. Wanazidi kuwanyong'onyeza Baobab. Ni ngumu kuuzunguka mbuyu, wakaona isiwe tabu, wanazidi kuufyekelea mbali. Baobab wananyong'onyezwa, alikosea kuizuia beki wakati, lakini alikuwa pale Aisha Jafar. Ilikuwa ni kazi nyepesi tu kama kumsukuma mlevi, akaenda kichwa kichwa mlinda lango Faraja Ahmad Ali, akamwambia tunapepea namna hii. Asha Jafari anawapa bao la tatu Simba Queens. Baobab Queens bao moja. Opah Clement amefanikiwa kupita. Opah Clement toa cross kwa Asha Jafari, teleza Asha Jafari, ajali kazini. Ni Bulbul Joel Bukuru, oh! Mina Ramadhani mimina cross huku ndani, kina nakaa vizuri. Baobab kuzoea Joel Bukuru, Joel anazidi kupambana. Joel Bukuru ameshaingia. Joel Bukuru, wow! What a miss. Kilichotokea mwisho akabaki yeye na lango. Hapa kafanikiwa kupambana akaingia, lakini namna alivyogusa ule mpira ni kama lango liko umbali gani sijui. Na dakika 90 zinakamilika katika uwanja huu wa Jamhuri Dodoma, wakifanikiwa Simba Queens kuondoka na ushindi muhimu. Simba Queens waliuchukua mchezo zaidi kwa asilimia 61 kwa 39, wakiondoka na ushindi Simba Queens mabao matatu, bao moja kwa Baobab Queens. Mambo yamekwenda namna hiyo.